Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kuangalia video zetu zingine. Na mengi yameongelewa baada ya harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, ambapo watu walidivert story wakawa sasa wanamuongelea Zuchu kuhusiana na kuolewa na Diamond. Manake tunajua siku za nyuma hapo wote wawili walihudhuria harusi ya Jux, Juma Jux, ambapo walifurahia sana na kucheza, lakini hili la juzi la Hamisa Mobetto basi wengi wamemuingilia Zuchu sana. Na pia upande mwingine kuna mwanadada ambaye amejitokeza na kusema ya kuwa yeye anaitwa Mrs. Nasib Adiro Juma, ambaye watu ama umbea unasema ya kuwa basi ni mwanamke wa Diamond ama ni mchepuko wa Diamond, ambapo stories zinasema walikuwa wakikutana South Africa kama Diamond anasafiri mahali basi yeye alikuwa anasafiri na yeye ama yeye anaenda kivyake, wanapatana huko huko hata kama ni South Africa ama wapi. Lakini inasemekana walikosana kwa sababu Diamond alimpigia video call mwanamke huyo akapata kuna mwanaume mwingine. Hizi hapa video tofauti tofauti, umbea tofauti tofauti kuhusiana na story hiyo, alafu na umbea wa Hamisa na Aziz Ki. Make sure una subscribe ndio wa kwanza kuangalia video zetu zingine.
Naitwa Mrs. Nasib Abdul Juma.
Am I the only person I feel the heaviness that Zuchu is going through? No. Jamani Zuchu, nikuulize, huyu Diamond alikuroga? Huyu Diamond alikutumia madawa na Khadija Kopa? Hauoni udhalilishaji na aibu yenye ambao mtoto wako anapitia kwa sababu ya Diamond? Yaani hauoni? So there's this sort of allegation yenye ambayo imetokea sahi ya huyu msichana. Huyu msichana anasema amekuwa akidate na Diamond. By the time Zuchu alipojua, Diamond akamwambia tubadilishe namba, au utakuwa unanipigia na ile namba, utakuwa unanipigia namba hii na namba nyingine. So Diamond anapoenda trips maybe za South Africa, anaenda na huyu msichana. Mind you, Diamond halikuwa achukulii msichana poa, yani amlipii renti, ampatii maruperupe na huo utajiri wake, yani ni tajiri jeuri, tajiri mgumu. Yeah, spirit of rich men locate me. Kuna wanaume tajiri lakini ni wagumu dadangu, kutoa viela vyao hawatoi. Ndo Diamond huyo. Wakaenda South Africa, that girl alikuwa kwa period. In the process ya kuwa kwa period, Diamond aliacha msichana kwa chumba, Diamond akaenda kulala na wanawake wengine kwa chumba kingine. Huyo mwanamke akapata Diamond, Diamond akakana, akaanza kufanya kama ni victim. Kama uliona ile Young Rich and Famous, I mean season 3, ungeona venye Diamond alikuwa anarukanga kesi. Diamond ni mtu wa kuwasha, akipatikana anaruka, yeye ana deny. Hey! Sasa inasemekana kuwa msichana alisema enough it's enough. Msichana akasema wewe unanipotelezea wakati wangu. Mind you, mpaka ametuma screenshot akikuwa akiongea nani, akiongea na Diamond. Diamond akamwambia unajua nini eh? Wewe maliza hasira zako alafu tutaongea. Kumbe waliachana November 2024. Dadangu. Diamond akaandika kwa Instagram story yake, naona kuna msichana ananipotelezea video. Video gani? Mliachana last year November, 3 months back. Diamond, lakini unataka nini? Mimi sasa ongea na Diamond. Zuchu. Zuchu, are you upright here? Okay. Sasa alafu kitu ambacho kinanisononesha moyo. Alafu msichana amesema kuna video mingi vya utuputupu wa Diamond. Yaani akitaka kumharibia sasa anaweza mharibia. Kama mkijua vituputupu vya Diamond vyo karibu kutolewa. Diamond juzi alipost Zuchu akamtumia akamtumia makopakopa yake. Leo tunapoamka Diamond ameshatoa picha ya Zuchu. Jamani Zuchu. Ni kuwa wanaume au hauoni wanaume? Unajua imefika point of which Zuchu we feel like you are so desperate of Diamond. Sisi watu ambao tuko hata tujui what is going on but we feel pity on you. Yaani tunakuhurumia wewe. Yaani ile Young Rich and Famous haukuona huyu boy wako akiongea upuzi because Diamond alikuwa anaongea nini? Katika all those people Diamond alikuwa anaongea nini? Hakuna. Diamond here hayuko sawa. Mimi ukiniweka na Diamond tuweze kufanya mkakati, mimi my idea can work somewhere.
My work is just beat and play. Alafu bado Zuchu unakuja unajitia kambi kwa huyo mwanaume. Zuchu kama alifanyia mwanamke mwingine anamwacha South Africa kwa hoteli, anaenda kulala na mwanamke next door, wewe amekufanyia mangapi? Dadangu, jipende. Try to love yourself. It's okay to lose everything. Diamond is not the last step of your life. Tafadhali familia ya Zuchu, mweke tu maombi, muombeeni mwana wenu. Mali ambako imefika ni Zuchu kunywa sumu na kukufa. Because yani mpaka hata amefanyiwa hadharani bado Zuchu bado atakandamaza na Diamond wake. Alafu dadangu nataka kuolewa, dadangu usiolewe na Diamond, utateseka. Dadangu usiolewe na Diamond, utateseka. Hata kama ni kuacha Wasafi, acha Wasafi, start your own brand. Mungu atakubariki mbele mbele bwana. Hey, yani wewe kuwa Wasafi, unalipa huyo bosi wako, madhalilishaji yenye ambayo you know, never should you work with your boss. Ndio hivi sasa atakudhalilisha, hauna cha maana unaweza mwambia. Si Fantana, si huyu, wanakisiana, anasema venye ako na matako. Yani dadangu.
Bwechezewa ukimaliza kwenda Zuchu alimaanisha, cause like why, tell me why Diamond anasema akiulizwa about yeye and Fantana anakwambia we're just smashing, and akaelezea zaidi akamwambia yeah, cause that is what we do. Diamond, are you for real? Kwanza wewe mwenyewe Fantana kwanza aoni jamani, au kwanza ni kama Fantana ni color blind because like red flag is there but she can't see.
Wacheni niwape chai. Mnajua Aziz Ki hajamuoa Hamisa, ameolelea kiongozi wao ndani ya klabu yao ya Yanga. Hakuna harusi yenye Aziz Ki amemuoa Hamisa, ameolelea mtu kiongozi wao ndani ya klabu ya Yanga, ndio amekuja yaani amemuwakilisha, niseme hivyo. Kuna hii kitu hata nasemaga, mbona hakuna kisi, hawajakisiana, wanakaa kama wanajokiana, yaani wanakaa kama vile kwamba okay, ni harusi inafungwa, kila kitu anafanya yeye, lakini yeye ni backup. We, hata mimi ulinibeba ufala mazee. Mimi mwenyewe pia niliamini hii ni harusi. Kwa kweli mimi niliamini pia hii ni harusi. Na ninavyowaambia sasa, Juma Lokole yuwajua kila kitu, lakini kumwaga unga ndio hataki, kwa sababu tayari ako good na Hamisa. Lakini Azizi hajamuoa Hamisa. Waliobeba mafala ni wangapi? Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo. We, anyway, unaambiwa baba yetu ako na mke wake. Kwa hiyo ameongeza jiko, lakini hakutaka kujishukishia heshima yake akuje kwa mitandao. Naye pia Hamisa hakutaka ndoa ya siri siri, alitaka ndoa ambayo inamwakilisha vizuri, ndo akatumwa bwana mkubwa awakilishe ile ndoa. Kwa herini.